Sayyidina Suhaib Ar-Rumi ridwanullahi alayhi alikuwa amekuja Makka, amefanya biashara ya kufanya panga, akifanya biashara kama hizo akapata mali, akatajirika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amehama kutoka Makka kwenda Madina, hijra ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohama, hawa Makureshi wampeleleza Suhaib asitoke, akatoka na hawa Makureshi hawakupeleleza mpaka alipofika kati na kati ya njia, wakimwangalia Suhaib, Suhaib hayuko. Wametoa mabarobaro wao wakamfuata Suhaib. Sayyidina Suhaib akawaangalia akawaambia, sikizeni, ikiwa masala ni masala ya pesa tu, mimi nawajulisha pesa zangu nimeziwacha wapi, muende mzichukue, lakini mimi niwacheni naenda kwa Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Akawacha mali yake, akawacha biashara zake, akawacha kila kitu chake lillahi wa liajli rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nini? Rabiha al-bay'u Aba Talha, rabiha al-bay'u Aba Talha, biashara yako imefaulu, wewe umepata faida kwa sababu ya Allah, umemchagua Allah subhanahu wa ta'ala na umemchagua Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.